Na mtazamaji wangu, natumai hujambo na umekuwa ukitegea taarifa hizi za mwendo wa saa 2 kwenye kapu letu la Undugu Matukio. Hivyo basi tuandamani hadi kikomo, lakini kwa sasa tupate vidokezo.
Rais William Ruto awaondoa mawaziri wote, wizara zikitarajiwa kuongozwa na makatibu wakuu.
I have today decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and attorney general of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the Prime Cabinet Secretary, Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs, and of course, the office of the Deputy President is not affected in any way.
Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi awataka viongozi kutekeleza ahadi zao kwa wananchi.
A more inclusive government that is sensitive to the emerging issues affecting them and majority of Kenyans, including the high cost of living and lack of employment opportunities.
Vijana washauriwa kukumbatia mazungumzo yaliyopendekezwa na Rais Ruto.
It is through dialogue, it is through discussions that the people can cut through the noise, people can sieve political differences, ideological differences, and reduce the discussions into implementable resolutions.
Na mama mmoja eneo la Likoni anazidi kusaka haki kwa mwanawe aliyebakwa mwaka uliopita.
Nikimfuata mtoto sasa, tulipishana na ule kijana yuatoka kwa gate na mimi namfuata mtoto. Nikamuuliza Aisha na nini, hakunijibu. Lakini mimi kwa akili yangu niliona mtoto pengine yualilia kitu. Nilipofika kwa ile nyumba nilistaajabu kupata mtoto wangu amelala chini na damu za mtoka.
Longa nasi kupitia nambari yetu ya 0782705705. Tuelezeni wapo mtazama runinga ya Undugu. Nite Sebastian Maria, nitakuwa naye sako kwa bako Priscilla Mwangi kwenye lugha ya ishara. Lakini kwa sasa nikujuze haya, Rais William Ruto amebandua baraza lake lote la mawaziri, japo amembakisha mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na ambaye pia ni waziri wa masuala ya nje ya nchi. Sasa wizara zote isipokuwa ile ya mkuu wa mawaziri zinatarajiwa kuongozwa na makatibu wakuu wa wizara. Rais aidha amebaini kuwa anapania kuunda baraza lingine la mawaziri, akisema atashauriana na viongozi mbalimbali wa kisiasa, washikadau katika sekta za kibinafsi kati ya wengine, ili kuhakikisha wanatekeleza maazimio yao. Zablon Macharia anaarifu.
Baada ya shinikizo tele kutoka kwa Wakenya, hasa kizazi cha Gen Z, wakimtaka Rais Ruto kubandua baraza lake la mawaziri, hatimaye Rais William Ruto ameamua kubandua baraza lake lote la mawaziri. Baraza hili na ambalo lilijumuisha mawaziri 21, mwanasheria mkuu, lote limeenda nyumbani isipokuwa mkuu wa mawaziri na ambaye pia ni waziri wa masuala ya nje ya nchi.
I have today decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and attorney general of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the Prime Cabinet Secretary, Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs, and of course, the office of the Deputy President is not affected in any way.
Wizara zote sasa zinatarajiwa kushikiliwa na makatibu wa wizara hizo.
During this process, the operations of government will continue uninterrupted under the guidance of principal secretaries and other relevant officials.
Sasa rais amesema atashauriana na Wakenya wakiwemo viongozi wa kisiasa, washikadau katika sekta za kibinafsi kati ya wengine ili kuunda baraza lingine la mawaziri.
Japo maswali yamejitokeza iwapo huu utakuwa mwanya wa baadhi ya wafuasi wa kinara wa ODM kujiunga na serikali baada ya Raila kukubali kufanya mazungumzo na Rais Ruto.
I will immediately engage in extensive consultations across different sectors and political formations and other Kenyans, both in public and private, with the aim of setting up a broad-based government that will assist me in accelerating and expediting the necessary, urgent, and irreversible implementation of the program that we have, including other radical measures and programs.
Kitendawili sasa ambacho kimesalia ni kubaini tofauti ya kubanduliwa kwa mawaziri kama ambavyo Rais Ruto amefanya na kuwafuta kazi mawaziri. Je, tutawaona baadhi ya mawaziri waliobanduliwa wakirejea tena kama mawaziri baada ya rais kuunda baraza lingine la mawaziri?
I will be announcing additional measures and steps in due course.
Zablon Macharia, Undugu TV.
Thank you very much.
Na sasa mtazamaji, hebu tupate maoni ya Wakenya baada ya Rais Ruto kuwaondoa mawaziri wote katika baraza lake la mawaziri.
Ila nataka kupongeza rais sana juu ya hii hatua amechukua ya kufuta maministers wote. Tuliona katika X Space alifuta maministers, aliahidi ya kwamba atachukua hatua na tumeona leo amefuta maministers, lakini bado mapambano. Tunasema ya kwamba sisi kama Gen Z na millennia ni lazima hii nchi tulainishe. Kama wewe unajua uko na miaka 60 kwenda juu na uko katika public office, wewe anza kupaka na uende nyumbani haraka sana. Kama ni mtu wa county na anajua ya kwamba yeye ni mtu wa serikali na anafanya contracts ama anapatiwa tenda, tunakuja hapo. Kama ni mambo ya ministry, tunajua CDF iko na pesa ya basari, tunajua women rep kuna pesa ya basari, tunajua governor kuna pesa ya basari. Hizo pesa zikusanywe ziwe katika Ministry ya Education.
Bwana President, tumefinywa sana na tumeona at least umeanza kutuchangamsha, at least kwa barabara tutaacha kuingia sasa, Kenya ikiendelea hivyo. Tumefinywa hadi hizi dread mnaona hapa kwa kichwa yangu. Sabuni ya shabu hatuwezi pata, tunaosha na zile sabuni za kukoroga.
Vile Ruto amefanya kitu mzuri, lakini bado kuna vile tunataka. Bado hiyo Gen Z tuko hapa, amefanya kitu mzuri. Tunataka sasa Ruto ile kitu bado amefanya, tunataka ashuke kwa mti. Zakayo ashuke kwa mti kabisa, ndo tuongee na yeye.
Fanya mzuri ku dissolve hiyo cabinet yake, at least achague ingine yenye inafaa, watu wenye wanajua ile kitu wanafanya. Alafu kama ni ministry fulani achague mtu mwenye amesomea hiyo ministry, si ati mtu amesomea theology alafu anapewa kazi ya forest. Hiyo hapana hiyo.
Nimeona vile Ruto amefanya kazi mzuri. Na tunamwambia aendelee kufanya hiyo kazi. Aharakishe kufanya mambo hayo. Ndio hata nchi yetu ipate nini? Amani. Ndio hata wafanyabiashara warudi kazi na kila watu warudi kazini.
Naam, sasa mtazamaji, ni kujuze habari ya tanzia ambapo viongozi mbalimbali wameendelea kutoa jumbe za kumuomboleza jaji wa Mahakama Kuu David Majanja aliyeaga dunia hapo jana akipokea matibabu katika hospitali jijini Nairobi. Jaji Mkuu Martha Koome ameongoza idara ya mahakama katika kumuomboleza Jaji Majanja, akimtaja kama jaji shupavu ambaye amekuwa mhimili mkubwa katika utekelezaji wa katiba mpya na katika ujenzi na ukuaji wa taasisi ya mahakama. Sasa tukiachana na hayo ni kwamba mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amesisitiza haja ya viongozi kuwajibika ipasavyo hasa katika kuwatumikia wananchi, wakiangazia matukio ya maandamano yaliyotokea wiki 3 zilizopita. Mudavadi akisema kuwa kutokana na msukumo wa Gen Z ulikusudia kubadilisha nia ya viongozi kuwajibika na kuyatenga maovu yaliyotekelezwa serikalini, yakiwemo ufisadi, ukosefu wa maendeleo na pia uongozi mbaya. Fredrick Wambua anatuarifu zaidi.
Huku vijana wengi nchini almaarufu Gen Z wakiendelea kushinikiza serikali kuwajibika ipasavyo katika uongozi wao.
Sasa viongozi mbalimbali wameanza kutilia swala hilo maanani katika kikao cha majadiliano na kamati ya utekelezaji wa maendeleo ya kitaifa, mkuu wa mawaziri akiwapa dakika moja viongozi kuomboleza walioaga kwenye maandamano.
Let me begin by requesting that we all be upstanding to observe a minute's silence in honor of all those who lost their lives during the past 2 weeks through the demonstration.
Mudavadi akisema kuwa msukumo wa vijana hawa ni kuhakikisha kuwa viongozi wanawajibika na kuwatumikia wananchi, hivyo ni lazima wao kujiangalia tena ikiwa wanatekeleza kulingana na matakwa ya wananchi.
Millennials and Gen Zs have exercised their constitutional right to canvass our parliament to reject the Finance Bill 2024. They want to see a more inclusive government that is sensitive to the emerging issues affecting them and majority of Kenyans, including the high cost of living and lack of employment opportunities. It is important to refocus our minds and efforts on the social contract we signed with the people of Kenya when we promised to deliver on better and improve service delivery across all sectors and regions of our beloved country.
Kiongozi huyu akiwarai viongozi wengine serikalini kueneza vita dhidi ya ufisadi na vikwazo vya maendeleo, akidokezea haja ya kutathmini ikiwa maafisa wakuu serikalini wamemuunga mkono Rais Ruto kuboresha utawala wa nchi na kutekeleza mabadiliko au maamuzi yao yameonekana kuleta vikwazo katika utawala wake.
The events of the past 2 weeks have taught us important lessons. We must listen more, communicate better. We need to assess whether we have supported the president to improve the governance of our country and deliver on his promises of social and economic transformation, or the decisions we have made and our lifestyle are being seen as impediments to equitable growth and prosperity.
Amezungumza haya baada ya serikali kuu na upinzani kuitisha mazungumzo baina yao na wananchi wakiwemo Gen Z. Fredrick Wambua, Undugu TV.
Kiongozi wa chama cha Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ameongoza kongamano la vijana kutoka mataifa mbalimbali jijini Nairobi. Akizungumza katika hafla hiyo, Kalonzo amedokeza kuwa ni wakati wa vijana humu nchini na kote Afrika kuhusishwa moja kwa moja katika masuala ya uongozi ili kuwafikia ruwaza ya Kenya ya mwaka wa 2030. Baadhi ya vijana waliofika katika mkutano huo wakisema kuwa kuwepo kwa vijana katika nafasi za uongozi huwapa ujuzi mwafaka wa kuongoza.
Kwa siku ya tatu sasa, vijana kutoka mataifa mbalimbali walijumuika katika chuo cha mafunzo ya serikali jijini Nairobi kwa ajili ya kujadili masuala yanayokumba vijana barani Afrika. Kiongozi wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika hafla hiyo, alisema ni wakati wa vijana humu nchini na kote Afrika kuhusishwa moja kwa moja katika masuala ya uongozi ili kuafikia ruwaza ya Kenya ya mwaka 2030.
I believe that if we are to realize any of our visions, be it Vision 2030, as in Kenya, or Agenda 2063, which is Africa's blueprint and master plan for transforming Africa into the global powerhouse of the future, then our youth must have their seats at the table today, not tomorrow.
Kalonzo akisifia hatua ya Gen Z kuandamana, akidokeza kuwa hatua hii ilirudisha utaratibu katika serikali, akisema hili limekuwa kielelezo bora kwa mataifa mengine barani.
They've even put order in churches. Nobody will go carrying 20 million shillings in a church function and donate it. They'll be asked by Gen Z, wait a minute, we know your salary. Look at the order that this, within just under 1 month, what has happened in our country. Gen Z have shown Kenya, the region, the continent, and the world how youth-inspired active participation Through representation, education, innovation, and policy reforms can bring democratic ideals to life, resulting in the defeat of authoritarian practices.
Baadhi ya vijana waliofika katika mkutano huu wakisema kuwa kuwepo kwa vijana katika nafasi za uongozi huwapa ujuzi ufaao wa kuongoza.
Youths in governance just promotes positive outcomes among young people, and we just have to just keep fostering resilience of youths, just our unity, and just seeing how we can be active participants and citizens of, and just understanding how decisions are made and how to organize and just to be part of this movement.
Vijana hao wakishinikiza kuwa ni wakati sasa wa vijana kuwa kipaumbele katika uongozi, wakipinga semi kuwa wao ni viongozi wa kesho na kudai wakati wa kuingia uongozini ni sasa.
I always say we are not leaders of tomorrow. We are leading today, and this is our time. And as Mr. Kalonzo Musyoka has confirmed and affirmed, we should not shy away from leadership. It is our time. Let us take up these positions. We are in a new era whereby young people are calling for involvement, for justice, for accountability, and for the fight against corruption.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Na mtazamaji wangu, niruhusu niweze kusoma jumbe mbili tatu zilizotufikia kwenye meza yetu ya habari. Undugu TV ni Makau Nzioka kutoka Manyatta, Kangundo. Naona rais ameanza kutii wito wa Wakenya. Hiyo ni poa, na pia naomba kaunti zifuate mtindo huo huo. Huyu ni Adam Wanjala Baraza akiwa Gamwangi Gachege, anasema heko kwa Rais Ruto kuwafuta mawaziri. Naitwa David Lomayan, ongera zake President Ruto, bado usafishe kabisa na uwache masafari na upigane na ufisadi kama marehemu Magufuli wa TZ. Inahusu Undugu TV babai kutoka Narok. Asante Rais, hatua umechukua leo, lakini kazi bado. Tunataka kuona sura ya Kenya katika baraza la mawaziri. Na ndugu matukio ni sawa waziri wote kwenda nyumbani, lakini imechelewa sana. Pia Inspector General wa polisi aende nyumbani. Mnawatazama nikiwa Karangata South Kinangop, Paul M Mukuri. Na mtazamaji wangu, niruhusu niweze kuchukua pumziko fupi, ngaa niweze kupata kopo la maji. Usiende mbali, nitarudi na mengi zaidi.
Kweli yanaita watu kutubu dhambi zao.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ametimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na photocopy ya kitambulisho, passport size Photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa tano ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya SACCO, mjoini SACCO na muingie katika biashara.
Na mtazamaji wangu, karibu tena tuweze kuendelea kutoka kaunti ya Nairobi. Sasa nafululiza moja kwa moja hadi kaunti ya Migori, ambapo gavana wa kaunti ya Migori Ochilo Ayacko anawataka vijana nchini kupunguza ukosoaji dhidi ya serikali na kukubali kushiriki katika mazungumzo yaliyopendekezwa na Rais William Ruto ili kutatua masuala mbalimbali nchini. Vilevile vijana wameshauriwa kuwachagua wanachama wachache watakaowasilisha katika majadiliano yaliyopendekezwa na baadhi ya viongozi wa kisiasa ili kushughulikia baadhi ya malalamiko yao.
Mazungumzo ya kitaifa yanayopendekezwa na Rais William Ruto na kiongozi wa Azimio yameanza kupokea uungwaji mkono kutoka kwa baadhi ya viongozi wa kisiasa nchini. Gavana wa kaunti ya Migori, Ochilo Ayacko, akiwashauri vijana wa Gen Z kuwa ni kupitia mazungumzo ya kitaifa ambapo masuala yao yatashughulikiwa na kutatuliwa. Gavana huyo amewataka vijana hao kupunguza hasira na kukumbatia mazungumzo baina yao, serikali na upande wa upinzani.
It is through dialogue, it is through discussions that the people can cut through the noise, people can sieve political differences, ideological differences, and reduce the discussions into implementable resolutions.
Imebainika kuwa mazungumzo hayo yanafaa kuwa huru na vijana almaarufu Gen Z wanafaa kuhusishwa kikamilifu, huku gavana huyo akikiri kuwa umoja wao ndio utakaowasaidia.
That the discussion should be free and include as many people who want to participate in it as possible. I want to encourage the young people, the Gen Zs, to seize the opportunity and join in that discussion. Those who are available can join it. Those who choose to protest can continue churning out areas of concern through peaceful protest.
Vilevile amewapongeza vijana almaarufu Gen Z kwa kujitokeza kudai uwajibikaji, kukomesha dhuluma na kuitaka nchi bora, huku akibaini kuwa kuandamana kwao kwa tahadhari na uhuru na dhidi ya kutengwa na Wakenya wengine kunakubalika.
No other opportunity. There is no other methodology other than Kenyans coming together and discussing. If there is a thinking that that time that is proposed is not enough, I believe those things are not cast in stone. But let us embrace dialogue, let us embrace the participation of all segments of society, educated or not educated, all people of all walks in life in Kenya to engage in this dialogue.
Triza Mwende, Undugu TV.
Mama mmoja anazidi kutafuta haki ya mwanawe aliyebakwa akiwa na umri wa mwaka mmoja na miezi 10. Halima Muthoni, ambaye ni mama mzazi wa mtoto huyo, anasema amekuwa akipokea vitisho kutoka kwa polisi na familia ya mshtakiwa pamoja na rekodi za matibabu kuibwa ili aifute kesi ile. Hata hivyo, mama huyu ameapa kuwa hatapumzika hadi pale mwanawe atakapopata haki. Vilevile shirika la Muhuri limekiri kuwa limekuwa likipokea malalamishi kutoka kwa wananchi kwamba polisi wa kituo cha Inuka wanaingilia kesi na kuzuia zisiendelee.
Wakati mashirika mbalimbali yanapoendelea kupigana na dhulma na ubakaji miongoni mwa watoto wadogo, mama mmoja aliye na mtoto wa miaka 3 ambaye alibakwa akiwa na umri wa mwaka 1 na miezi 10 analilia haki kufuatia vitisho anavyopokea katika harakati za kutafuta haki ya mwanawe. Halima Muthoni ambaye ni mama ya mtoto huyu anasema kuwa siku ya kitendo hicho alikuwa akipanga nguo kwenye nyumba yake aliposikia kilio cha mwanawe aliyekuwa akicheza kwenye chumba kilichokuwa karibu. Alipoharakisha kwenda kujua kilichokuwa kikimliza mtoto huyo, alikutana na mshtakiwa akitoka upesi huku mwanawe aliyekuwa chini akivuja damu.
Nilikuwa niko ndani napanga nguo. Nikiwa kwa nyumba nasikia Aisha yualia. Nikatoka, mama, mama, ule kijana akawa ashafika pale kwa mlango wa ile room yenye haina mtu. Mimi nikimfuata mtoto sasa tulipishana na ule kijana yuatoka kwa gate na mimi namfuata mtoto. Nikamuuliza Aisha ana nini, hakunijibu. Lakini mimi kwa akili yangu niliona mtoto pengine yualilia kitu. Nilipofika kwa ile nyumba nilistaajabu kupata mtoto wangu amelala chini na damu za mtoka.
Halima aidha anasema kuwa licha ya rekodi za matibabu kuonyesha kuwa ni kweli mshtakiwa alimbaka mwanawe, alipofika kotini na kuitwa kutoa ushahidi, mashtaka yalikuwa tofauti na majina yake hayakuwa yameandikwa vyema. Akieleza kuwa amekuwa akipokea vitisho ili aifute kesi hiyo pamoja na nyumba yake kuvunjwa na rekodi za matibabu kuibwa. Hata hivyo, Halima ameapa kuwa hatakata tamaa hadi pale mtoto wake atakapopata haki.
Nimehangaika sana kutafuta haki. Na nilisema sitanyamaza mpaka mtoto wangu apate haki.
Anahofia usalama wake, amepigwa mara nyingi sana, amevamiwa kwa nyumba yake, wamempokonya medical records za kesi.
Upande mwingine, shirika la Muslim for Human Rights Rapid Response wanasema kuwa wamekuwa wakipokea malalamishi kutoka kwa wananchi kwamba polisi katika kituo cha Inuka wamekuwa wakiingilia kesi na kujaribu kuwapa hongo wazifute kesi, wakidokeza kuwa ni kinaya kuwa watu wanaopaswa kulinda na kutetea haki za wananchi ndio wanaowakandamiza, huku mahakama ikihimizwa kuhakikisha haki inapatikana kwa wote.
Tumepata malalamishi mengi sana kutoka Likoni, kituo cha polisi ya Inuka. Wananchi wanalalamikia kuhusu polisi ambao wanainterfere na cases za wananchi. Sisi hatuwezi kubali injustice. Hii ni human right violation kuona mtoto amebaka.
Asisami, Undugu TV.
Taarifa nyingine ni kwamba Mamlaka ya Kitaifa ya Kukabiliana na Ukame nchini inahimiza jamii kutumia nishati ya jua kusambaza maji kwa sababu ni nafuu na haiathiri mazingira. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Harid Adan Hassan amesema kuwa visima ambavyo awali vilitumia nguvu za umeme na jenereta kusambaza maji sasa zitatumia nishati ya maji. Amezungumza haya katika kaunti ya Embu kwenye hafla ya kukagua miradi ambayo imefadhiliwa na mamlaka hiyo ili kubaini athari zake kwa wakazi.
Kadri wataalamu wanapozidi kushauri matumizi ya nishati ya kijani, Mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Kitaifa ya Kukabiliana na Ukame NDMA Adan Hassan amesisitiza kuwa nia kuu ya mpango huo ambao ulianza miaka 3 iliyopita ni kuhimiza matumizi ya nishati ya kijani kwa sababu ni ghali kutumia nguvu za umeme na pia inaathiri mazingira.
We are trying to ensure that we solarize so that we make use of the green energy. Tumeona ya kwamba even when we have a genset, it is not only harmful to the environment, but also even it has a lot of maintenance cost. Mambo ya mafuta, breakdown mingi, but ikiwa ni solar ni jua, na hiyo inafanya hata the cost ya hiyo maji inakuwa ni kidogo sana, because you only require kidogo sana for the purpose of maintaining. As NDMA, we have started that initiative almost 3 years ago to convert all the genset to solar.
Afisa wa kituo cha afya cha Karurumo Purity Ireri amesema tangu NDMA kukarabati kisima cha maji na kuweka nishati ya jua ili kupampu maji, iligunduliwa kuwa mradi huo umeokoa kituo hicho na gharama kubwa ya kununua maji, idadi ya wagonjwa wanaoripotiwa na magonjwa yanayosababishwa na maji ikipungua.
Sisi tuko na maji ya kutosha and we are benefiting the community in terms of water, clean water supply, as well as the good health services that we are according them. We don't get any sick babies after delivery, and we are happy with that. Our deliveries have gone up. In our morbidity data, most of the infections around Karurumo ni water related, that is amoebiasis, giardiasis, those infections that come around water.
Nao mradi wa kunyunyuzia maji wa Kamarandi umewanufaisha wakulima 124 na tangi za lita 100,000, wakulima hao wakiripotiwa kuwa NDMA imesaidia kupampu maji kwenye tangi hizo ambazo maji yenyewe yanawasaidia kulima mazao kwa kiasi kikubwa na kuuza mengine. Pia wameweza kunufaika na miche ya matunda na miti kutokana na NDMA.
Mradi wetu uko na members 124, na kati ya hao members 124, wanne ni vulnerable. Hao hakuna kitu tunalipisha kama ile monthly payment, lakini hao 120 tunawaitisha kila mwezi monthly payment ya 300, ndio maana kuna maintenance na kuna payment ya operators. Katika hii maji ukulima ule tumeanzisha ni wakulima chakula ya nyumbani kama mahindi na pia kuna miti ya matunda.
Caroline Mwema, Undugu TV.
Kwingineko ni kwamba wafanyikazi wa kiwanda cha kusaga miwa cha Nzoia waliostaafu wameelezea masaibu ambayo wamekuwa wakipitia baada ya kukosa kupata malimbikizi ya madeni yao kwa miaka 7 sasa. Wafanyikazi hao wakiongozwa na mwenyekiti wao George Mafuke, baada ya mkutano na bodi ya kampuni ya Nzoia, wamesema wametaabika kwa muda kutokana na kucheleweshwa kwa malimbikizi yao ya zaidi ya shilingi milioni 50. Wanasema kuwa kuendesha maisha yao imekuwa vigumu, wengine wao wakipoteza maisha yao kutokana na msongo wa mawazo, huku wakishindwa kuelimisha wanawe.
Na wakulima kuanzia Ijumaa mpaka Jumatatu, Tuesday, watakuwa wamepokea pesa yao. Hizi pesa 150 million, kuna pesa hapo pia ya retirees. Naomba wakulima waendelee kutupatia support. Mkikaa hapa mtaona kila muda mfupi tunapokea miwa. Zaidi nashukuru Rais kwa maana hii pesa imetoka kupitia idhini yake.
We know that this money will go along to ensure that staff now redouble their efforts and also the farmers to be able to plow back this money to ensure that we have enough cane to sustain the factory operations.
Sisi tunaomba president wetu, kwa vile aliongea akiwa pande hii, tunamuuliza, tunasema yani akitusaidia tu tupate nafasi kwa ajili natakiwa pia tufanye nini, tuendelee kujisaidia maisha yetu, atuokoe, atulipie hiyo pesa.
Tunadai pesa ya graduate ya vyama na provident, hiyo ndio tunadai.
Naam, kwa upande wa biashara nako shirika la ABC Empowerment Sacco ni moja kati ya mashirika ambayo yamekuwa yakitoa mikopo kwa wanachama wake kuwasaidia kuanzisha au kukuza biashara zao na kujiinua kimapato. Leo kwenye makala ya Undugu Biashara tunaangazia mmoja wa wanachama wa shirika hilo kutoka eneo la Ithaeni, kaunti ya Machakos, ambaye amefaidika na mikopo na kukuza biashara yake ya uuzaji wa vifaa vya ujenzi.
Ni kwenye duka la Titus Mwania eneo la Ithaeni, kaunti ya Machakos, ambapo utapata kila aina ya vifaa vya ujenzi.
Hii ni baada ya Titus kujiunga na shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment Sacco na kuanza kujiwekea akiba na baadaye kupata mkopo aliyoutumia kukuza biashara hiyo na kuanza kuwavutia wateja wake.
Majina ni Titus Mwania Vuva. Mimi ni mshirika wa kanisa la MBC. Ni mshirika wa kanisa la MBC Ithaeni. Ni mzaliwa wa Ithaeni sub location.
Kulingana na Titus ambaye ni mshiriki wa kanisa la ABC Ithaeni na pia mwenyekiti wa kikundi cha kanisa hilo, biashara yake imeweza kukua kwa kasi sana kutokana na bidii yake na utumizi mzuri wa mikopo anayopata kutoka kwa shirika la ABC Empowerment Sacco.
Nimekuwa mfanyi ya serikali kama chief. Wakati nilifikia wakati wa kuretire, ndio nilijiunga na kikundi cha SACCO cha ABC Ithaeni Main SACCO. Nilipanga kwa sababu niliona wakati niliacha kazi ya serikali nitakuwa na shida tofauti tofauti za familia. Ndio nikajiunga na hiyo kikundi cha SACCO. Na nilikuwa mbeleni nilikuwa nauza cement katika duka langu, cement na mabati peke yake. Lakini wakati nilienda nikajiunga na hiyo nini kupitia kwa yule coordinator tuko naye, akatuelimisha, alafu nikaingia katika hiyo kikundi.
Anasema kuwa baada ya kustaafu kutoka kwa kazi yake ya chifu, alionelea ni vyema kuwa katika shirika la uwekezaji ili kujikuza kibiashara na pia kujenga familia yake, huku akidokeza kuwa mikopo kutoka kwa shirika hilo imemsaidia pakubwa kutoka kwa kiwango cha chini.
Tuko karibu 30, 33 members katika hiyo kikundi, mimi nikiwa chairman wao. Wakati nilielezewa mambo ya hiyo SACCO tukaingilia, alafu nikachukua loan. Hiyo loan nikachukua, sikuwa nauza vyuma. Sasa nikaanza na vyuma, hiyo loan nilichukua ya 50,000. Nikachukua hizo vyuma, nikaanza hiyo biashara yangu, nikaanzia sasa hii nimenawiri. Nilianzia na mango line, sasa hii niko na D8, niko na vyuma aina zote. Aina zote za chuma katika duka langu.
Akisifia uongozi wa shirika hilo kuanzia pale mashinani kwa mratibu, alisema kuwa viongozi ni waaminifu na kutoa wito kwa washiriki zaidi kujiunga na shirika la ABC Empowerment Sacco kujiwekea akiba na kujikuza kibiashara.
Hiyo SACCO imetusaidia sana. Na pia wale tuko nao katika hiyo SACCO tumewahimiza tukawezea waingie wajikaze ili tuweze kutusaidia.
Caro Christopher, makala ya Undugu na Biashara.
Na mtazamaji wangu, sasa nasoma jumbe hizi za kufunga kazi siku ya leo. Kosgei hata anasema tazama Undugu Matukio kutoka Majengo Kanamai, Kilifi South. Ruto amechukua hatua sawa, we need more changes. Achukue sasa mtu aliye na ujuzi. Asante sana, huyo ni Yata Kosgei. Tunapongeza sana President Ruto, apambane hivi tu au kwa nchi. Ni David Lomayan, niko Mutoto. Hai ndugu, rais amefanya vizuri, kazi ianze. Ni Samuel kutoka Kiu Makueni. Undugu TV, mimi ni Tom Musyoka kutoka Makima Gikuru Village. Rais Ruto mambo bado, aminista kwenda nyumbani sio dawa. Kamosh nikiwa Malili, rais asafishe nchi, Wakenya wanataka kuona kazi. Hello Undugu TV, I'm Pastor Eliud Ntei from Narok North. Tuko pamoja, taarifa yenu iko sawa na tunashukuru Rais Ruto kwa uamuzi aliotoa. Sasa afike kwa magavana. Good evening. Rais has acted as per the demand of the Gen Z and we wait to see the new cabinet. Nyange from Kiambui. Wakabui, natazama Undugu TV nikiwa Nyoka Nyoka Road, Muriranjas, wembe ni ule ule, eko kwa rais. Nisalimie ndugu yangu Gishia KCF. David Mwanza tunatazama kutoka Munyiki Kadhiani, Machakos County. Zakayo lazima ashuke na sio tafadhali. Sisi kama Gen Z tunajipanga next week, tuko naye bumper to bumper. Mawaziri walijawa na kiburi na jeuri, kufutwa kwao kumefaa sana. Ni Saratis Makoka kutoka Ludorois Moi's Bridge. Mimi ningetich Chumo kutoka Kamwega Nandi. Ruto ni mjanja, Hakuna cha kusherehekea 2027, tutaonyesha njia ya kuenda Sugoi. Na ni hayo tu kwa sasa, niruhusu niweze kulikunja jamvi langu la habari. Tupatane hapo kesho kwenye habari zetu. Niite Sebastian Maria na nimekuwa naye Priscilla Mwangi kwenye upande wa pili, na kutakia usiku mwanana. Kwaheri.